Thamani ya nyundo ni uwepo wa misumari, thamani ya E-Chemba ni uwepo wa wewe mfuatiliaji. Leo ni siku iliyobarikiwa namba zifuatazo: 04102021, yani tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2021. Karibu tuzihesabu zile stori tano kubwa za kiburudani, na hii ni stori namba 5 leo kwenye E-Chemba. Hivi ni njia ipi ambayo ni sahihi kwa mtu ambaye anataka kuacha pombe inapaswa aifuate? Wakati unajiuliza, ngoja nikusogezee story namba 5 leo kwenye E-Chemba. Ni ya kushangaza kidogo na kustaajabika. Mwanaume mmoja raia wa Ruthania amefanyiwa upasuaji na kukutwa na kilogramu zaidi ya 1 ya misumari, nati na visu kwenye tumbo lake. Upasuaji huo ulichukua saa 3, ulifanyika katika hospitali ya chuo kikuu cha Klaipeda, na madaktari walikiri kuwa hilo ni jambo la ajabu zaidi kuwahi kukutana nalo katika shughuli zao. Kwa mujibu wa kile kilichoelezwa na madaktari, mwanaume huyo alifikishwa hospitali kwa gari la wagonjwa na kilichokuwa kikimsumbua ni maumivu makali ya tumbo. Wakizungumzia sababu ya vifaa hivyo kukutwa mwilini, madaktari wamesema jamaa alikuwa akimeza kimoja kimoja kila siku, akifanya hivyo ndani ya mwezi mmoja ili tu asahau tabia yake ya kunywa pombe. Juu ya hali yake jamaa anaendelea vizuri, ingawa bado madaktari wa hospitali hiyo wanaendelea kufuatilia hali yake kwa ukaribu zaidi. Tudondoke na story namba 4 leo kwenye E-Chemba. Baada ya mwaka, miezi, wiki, hatimaye siku zimesalia kwa msanii ambaye ni mfalme wa Bongo Flava maarufu kama Ali Kiba kuachia albamu yake mpya inayosubiriwa kwa hamu kubwa na wapenzi wa muziki wake. Albamu hiyo ilipewa jina la Only One King, itatoka usiku wa kuamkia siku ya Alhamis Oktoba 7. Albamu ya Only One King itakuwa na jumla ya ngoma 16, kolabo za kimataifa kutoka kwa wasanii wa Afrika zikitaja kutawala kwa asilimia kubwa. Kwa sasa albamu hiyo unaweza ukai-pre-order kupitia digital platform zote za muziki. Ikumbuke kuwa huu ndio mwaka ambao Alikiba ameachia nyimbo nyingi zaidi. Alianza na Infidele, kisha Ndombolo, wimbo ambao alikuwa na wasanii wote wa Kings Music. Baadaye akaachia kolabo za kimataifa akiwa kamshirikisha Rude Boy wa Nigeria katika ngoma yake ya Saluti. Ikafuata na Mankun wa Nigeria kwenye wimbo wake wa Jealous. Akuishia hapo Alikiba. Mwezi Julai akaja na Songi Songi Remix akiwa na Maud Elka kutoka DR Congo. Sanamu la marehemu George Floyd limeharibiwa kwa rangi ikiwa ni masaa 48 baada ya kuzinduliwa rasmi kwenye viunga vya Union Square mjini New York, Marekani. Hii ni mara ya pili kwa sanamu la George Floyd kuharibiwa. Mwezi Juni mwaka huu, sanamu lingine lililopo mjini Brooklyn liliharibiwa likiwa na siku 5 baada ya kuzinduliwa rasmi. Ikumbuke kuwa Floyd ni Marekani mweusi ambaye aliuawa na askari wa kizungu kwa kukandamizwa na goti shingoni Mei 25, 2020 mjini Minneapolis. Tuanze tukaifungue story namba 2 leo kwenye E-Chemba. Kauli ya star wa muziki Akon kupitia mahojiano yake na TMZ kusema kwamba mkali wa R&B R. Kelly apewe nafasi nyingine kujirekebisha imemfanya aoge matusi mitandaoni. Kwa upande mwingine, Akon amesisitiza kuwa hakuna wa kupinga kipaji kikubwa alichonacho R. Kelly. Mashabiki wengi wamemjia juu Akon wakidai R. Kelly alikutwa na hatia katika kesi za unyanyasaji wa kingono kwa wasichana wenye umri mdogo, utekaji na biashara ya ngono, anapaswa kuadabishwa. R. Kelly ambaye hukumu yake imetajwa kutolewa Mei 4 mwakani, huenda akahukumiwa kifungo cha miaka 10 au kifungo cha maisha gerezani. Tufunge na hii leo kwenye E-Chemba. Aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump ametinga mahakamani na kufungua mashtaka. Ameiomba mahakama kuitaka kampuni ya Twitter kumrudishia akaunti yake. Kwenye shauri hilo, rais huyo wa zamani wa Marekani amedai kwamba kampuni ya Twitter haikutenda haki wakati wa kuifungia akaunti yake na kinachoendelea ni uvunjifu wa sheria mpya mtandao mjini Florida. Aidha, Trump amesema akaunti yake ilifungiwa kutokana na ushawishi uliofanywa na baraza la Congress. Akaunti ya Donald Trump ilifungwa mwanzoni mwa mwaka huu kufuatia mfululizo wa tweets zake ambazo zilionekana kukiuka sera na miongozo ya mtandao huo. Mimi nimetia nukta leo kwenye E-Chemba. Mimi naitwa BARAKA Baraka aka Breezy ING. Shout out kwa producer Rich Msafi. Kikubwa endelea kusubscribe, kulike, share na comment mjini Instagram. Tunapatikana kama Epic TV Tanzania. Bila kusahau tembelea kupitia YouTube yetu. Tunapatikana kama Epic TV Tanzania. Kwani Epic si kikawaida.